Mimi namuona kama ni dada yangu ambaye ni of course kabla hajaenda Ulaya, ni sisi tumeanza muziki zamani, ni dada, ni rafiki yetu ambaye katusupport toka tunafanya game na mpaka sasa hivi of course kuna support tunaipata kutoka kwake kwa upande mmoja, kwa sababu wanasema kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Sasa mimi siwezi kusema kwamba anachokifanya ni kibaya kama wale ambao wanafanyiwa wanaki-entertain, kwa sababu utalalamika Mange ameandika mposti Manara si yuko anafanya vituko gani ndani, lakini si alivifanya Manara vile vituko kweli ule chumbani, na pengine yeye Manara alipenda vionekane. Kwa mimi kwa upande wa pili namuona kama Mange anafanya kile ambacho wale wenyewe wanaotendewa wanapenda akifanye. Kwa wakati mwingine mimi ni mzazi wa mtoto wa kike bana, kama baba yake pia alikuwa ni mzee wetu, ni shabiki wangu. Kwa hiyo na yeye ana uchungu na mtoto wake, mimi na uchungu na mtoto wangu pia. Kwa hiyo naona kama ni binti ambaye kaamua kuchagua njia yake, lakini wale wanao entertain vitu vyake ndio wateja wake, na kwa namna moja au nyingine anaweza kuendelea na anachokifanya kwa sababu ndicho ambacho amejaliwa kukifanya. Kwa mimi nadhani upande wa pili Mange kwa watu wengine ni adui, watu wengine ni shujaa. Ndivyo ilivyo, watu wengine Mungu anamtukuza, watu wengine anamtukuza shetani. Kwa hiyo hata shetani pia ana timu yake na Mungu ana timu yake. Kwa nini sio kwa Mange? Kwamba kuna watu ambao wanamuona Mange mbaya, lakini watu wengine wanamuona ni mzuri. Kwa upande mmoja ni malaika kwa baadhi ya watu, upande mwingine ni shetani kwa ajili ya watu wengine. Kwangu mimi namuona ni mtu ambaye amechagua njia yake ya maisha na of course kila laheri kwake.